Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Breaking news ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari ni kwamba rais wa tano katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, ameweza kumteua naibu rais mpya baada ya Rigathi Gachagua ambaye aliyekuwa naibu rais kung'atuliwa mamlakani kupitia seneti hiyo jana siku ya Alhamisi kupitia kura zile ambazo ziliweza kupigwa katika bunge la seneti. Katika uchanganuzi wa siku ya leo ninaenda kuzungumzia na kuangazia kwa undani jina la yule ambaye amependekezwa ama ameteuliwa kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Kisha baadaye tutakuwa tunazama ni kipi ambacho kinastahili kufanywa na bunge la kitaifa na ni kura ngapi anastahili kupata ili kuteuliwa rasmi na kuwa naibu rais. Kisha baadaye tutaangalia ni wabunge wangapi ndio wataunga mkono, na kisha baadaye tutaona ni kivipi anaenda kuapishwa kuingia afisini. Kisha baadaye tutazamia ni kura ngapi ziko katika kaunti ile anayotoka ama anakotoka. Naomba kabla niendelee, ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini uponyeze, na kuna kengele kiko hapo kando uponyeze, ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like, na barikiwa sana kwa kunifuatilia kila wakati. Rais William Ruto ameweza kulituma jina la waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, profesa ambaye anatoka katika kaunti ile ya Tharaka Nithi. Hii ni baada ya yule ambaye amekuwa akishikilia wadhifa huo kama naibu rais Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kupitia bunge la seneti baada ya mswada kufikishwa kule kutoka bunge la kitaifa kuomba Rigathi Gachagua akaweze kung'atuliwa mamlakani. Sasa nataka tuangalie kwa undani Profesa Kithure Kindiki anatoka wapi na ni kura ngapi ziko pale penye anatoka. Kwanza, Profesa Kindiki ni waziri wa sasa hivi katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Anatoka kaunti ile ya Tharaka Nithi County, ambapo tuko na maeneo bunge matatu: Maara, eneo bunge lingine ni Chuka, eneo bunge lingine ni Tharaka. Na eneo bunge la Maara wapiga kura wako katika eneo bunge wakilishi hili wako 73,248 kulingana na ripoti ya tume ya uchaguzi humu nchini IEBC by 2022. Eneo bunge lingine ni Chuka, liko na wapiga kura 84,674. Eneo bunge lingine ni Tharaka ambalo liko na wapiga kura 74,010. Ukijumulisha katika kaunti ya Tharaka Nithi, wapiga kura wote wako kule wako 231,932, 231,932. Sasa sijui kwamba ifikapo 2027 Profesa Kindiki anaenda kudeliver, maana katika swala nzima la siasa kile ambacho kinaangaliwa kwa undani, are you able to deliver when it comes to votes? Lakini eneo hili wengi wamekuwa wakisema Profesa Kindiki alikuwa number 2 Baada ya Rigathi Gachagua kuchukua hiyo nafasi, sijui kama walielewana Rigathi Gachagua ashikilie wadhifa mpaka mwaka wa 2027, kisha baadaye Kindiki ashikilie, lakini ameshikilia wadhifa huo kabla ya 2027. Sasa kulingana na sheria, katiba ile ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 ni kwamba baada ya spika wa bunge la kitaifa kulisoma jina la Profesa Kindiki katika bunge siku ya leo, siku ya Ijumaa, ni wazi kwamba wabunge wako na siku 60 kuzungumzia na kupitisha jina la Profesa Kindiki kushikilia na kuchukua wadhifa wa kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya. Lakini kabla ya hayo kutimia, wabunge wanaenda kupiga kura kulingana na sheria, kura zile ambazo Profesa Kindiki anastahili kupata ili kuteuliwa rasmi na kuapishwa kuingia afisini kama naibu rais ni kura 233 ambazo anastahili kuzipata. Katika bunge la kitaifa tuko na wabunge ambao wamechaguliwa kutoka maeneo mbalimbali, maeneo bunge 290, na tuko na women reps kutoka kaunti 47 na wengine ambao waliteuliwa kupitia vyama vya kisiasa. Sasa kura zile ambazo anastahili kupata ni 233 ili akaweze kuteuliwa rasmi na kuapishwa na kuingia afisini. Rigathi Gachagua sasa hivi yeye ako nyumbani. Sasa jina ambalo limeanza kuzungumziwa sasa hivi ni jina la profesa. Anza kuzoea, tuanze kuzoea naibu rais mpya ikiwa haya yote yatatimia, lakini vile mambo yanaonekana, profesa atakuwa naibu rais wa pili katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Swali, je, Profesa Kindiki ataenda kumtii na kufanya kulingana na mahitaji ya Rais William Ruto? Jibu ndio. Kwa nini? Yeye ameteuliwa, hawakuenda kwa debe vile walienda na Rigathi Gachagua, wakachaguliwa baada ya kupata kura zaidi ya milioni 7. Sasa chochote kile ambacho mkubwa atamuagiza kufanya atakuwa anakifanya na hawezi kwenda kinyume. Maana yule ambaye kama Rigathi Gachagua walichaguliwa pamoja under one political party. Sasa umeona Rigathi Gachagua akisema mimi nilipata kura, nilipigiwa kura tukiwa na rais. Sasa huyu ameteuliwa, atatii kila kitu kile ambacho mkubwa atakuwa anasema. Tukutane in the next video. Bye bye for now. If you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe and remember to turn on the notification bell so that you can continue receiving all notifications always the moment I upload that video clip on this YouTube channel. Let's meet in the next video. Bye bye for now.